Bwana asifiwe. Kwa majina najulikana kama Bishop Kobit Mutheri Wanyonje, Bishop wa kanisa la Mission Link Ministries of Kenya Baptist Church. Mimi nimeokoka na nashukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kunena kwa ajili ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka kuhimiza ndugu yangu ama dada yangu kwamba wacha Mungu akutende mema na afufuke katika maisha yako, afufuke katika biashara zako, na pia afufuke katika maisha yako. Saizi tuko na changamoto kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Hata mimi tunaendelea kuweka mikakati kwa ajili ya kuzingatia kwamba hii gonjwa ambayo linaendelea kutupeleka mbio lisikuje likaathiri pia wale ambao tunalinda. Sisi kama watumishi wa Mungu tunalinda wale Mungu ambaye ametuweka chini yetu, na lazima tuhakikishe kwamba tunawaombea na kwa ajili tena tuwahimize, na pia tuhakikishe kwamba wanazingatia katika hali hii ya kujiweka sawa. Nataka kuhimiza wale ndugu zetu ambao wanasherehekea Pasaka kila mahali, vile tunasherehekea kuzaliwa, vile tunasherehekea kufufuka kwa Yesu wetu, pia wacha tuhakikishe kwamba tunaweka kila ambayo kinazingatia vizuri katika kudhibiti hii ugonjwa. Nataka kuhimiza wale wapendwa ambao wameweza kufungwa kwa ajili ya gonjwa hii. Najua serikali imeweka hii mikakati kwa ajili ya kutuweka sisi na wewe ili tukue sawa. Pia mnaposherekea, nawahimiza kwamba wacha tuzingatie kwamba tunaweka the precautions, tunaweka the guideline the Ministry of Health and WHO ya corona iko sawa. Nataka kushukuru na kuwashukuru na kuwapelekea habari njema nyinyi wote ambao mnampenda Bwana. Wacha Bwana asaliwe. Wacha, ai, hii utakata utaanza.
Twende, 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 twende tu. Twende, tuache tu Bwana afufuke mioyoni, twende.
Wacha Bwana afufuke katika mioyo zenu. Wacha Mungu wa amani awabariki na awatende mema. Amen.
Kumbuke mahali ambapo unaenda, naye Mungu akujengee kiti cha enzi mpaka siku ya mwisho sisi tukikuja huko kukukaribisha. Tunaombea familia yako na familia waishi kwa amani na upendo.
Asante. Elizabeth Nanyama Mamai. Mi shosho nilikuwa nakupenda, tulikuwa tunakupenda tu si wote kama wajukuu wako. Ulitulea vizuri, ukatukuza tukafika hivi. Shosho, mi chenye nakuombea tu utembee.